Basi Mungu akubariki sana. Karibu jioni ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo, popote ulipo. Ninaomba Mungu akakubariki. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Njihia wa Great Works International. Tunaendelea na somo letu kuhusu mafanikio, adui wa mafanikio. Ni mapenzi ya Mungu kaweze kujiendelesha kimaisha. Sasa leo hii ningetaka tukaweze kuangalia jinsi ya kupambana na hawa adui ambaye hawataki kuona unajiendeleza kimaisha. Kumbuka jana niliweza kuonesha mbinu zao tatu wanazotumia. Kwa hiyo kama wana mbinu ya kutumia ili kuweza kukukwamisha, kukufanya usisonge, vivyo hivyo nasi tuko na mbinu ambao inaweza kutusaidia kuweza kuwashinda. Naamini ya kwamba uko hapo, una kalamu yako na kitabu chako. Ningependa ukaweza kufuatilia na Mungu wetu atakubariki. Hii ni sehemu ya kwanza ya kuweza kujua mbinu utakazotumia kupigana na wao, kuwashinda. Kwa sababu ukitaka kufanikiwa, zingatia siri hizi ninazokupa. Sasa kitu cha kwanza nataka uelewe ili ukawashinde na kuwanyamazisha na kuwapiga adui zako milele. Jambo la kwanza, ficha siri zako. Ficha siri zako. Maono ulio nayo, ndoto ulizo nazo maishani, hata ndoto zingine unazoziota, ficha. Jifunze kuwa msiri, jifunze kuwa mtu ambaye anaweza kuficha mambo yake. Nataka unielewe vizuri sana. Usiwe mtu wa kuexpose kiolelaolela mambo yako yakiwa machanga. Sulemani anasema tukamatieni mbweha walio wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu. Kuna kiwango ambao kama haujafika watakusumbua. Ila kama mambo yako bado ni machanga, una mipango ambayo bado ni changa, tafadhali na kusihi, ficha siri zako. Wanatafuta siri ili wakumalize. Wacha tuangalie kitabu cha Mathayo, Mathayo sura yake ya 2 kifungu cha 8 hadi 12. Inasema hivi kifungu cha 8. Akawapeleka Bethlehemu, akasema shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteni habari ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Alafu mstari wa 10, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumba wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Angalia mstari wa 13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Naomba unisikize kwa makini kwa dakika chache. Herode alipopata habari kwamba Yesu amezaliwa, aliwatuma hawa mamajusi akawaambia, nendeni mkaone mahali mtoto amezaliwa, kisha mkishampata mje mnieleze, hata nami niende nikamsujudie. Sasa ni nini anatafuta? Anawatuma hawa kama wapelelezi ili waweze kujua, waje wamueleze kusudi akamuue mtoto, akamuue Mwokozi. Kwa hiyo nia yake ilikuwa ni kuangamiza huyu mtoto ili asije kuwa mfalme. Kwa hiyo kuna watu wanapojua mambo yako, usipokuwa msiri, basi wanaweza kuangamiza mambo yako pale ikiwa angali changa. Na ndio maana hawa mamajusi walionywa wasirudie ile njia. Naye Yusufu akatokewa kwa ndoto, akaambiwa ondoka mchukue mwanao, kwa sababu Herode anatafuta kumuua mtoto. Nielewe vizuri sana. Adui wako wa mafanikio ni rafiki wa karibu, ni mtu ambaye unayemwamini. Mara mingi hawa watu ambao unawaamini ndio watu wanakuja kukuvunja moyo. Watu ambao unawaamini ndio watu wanakuja kubadilika, wanageuka, wanakuwa watesi wako.
Kwa hiyo kitu ambacho ninakufunza leo hii ili ukaweze kuwashinda, ukishajua, nisikize, ukishajua fulani hapendezwi na mafanikio yako, hapendezwi na mipango yako na mambo ambayo unayafanya na jinsi unavyojiendeleza, tafadhali mwana wa Mungu, ficha siri zako, ficha mipango yako, ficha mambo yako ikiwa bado changa. Wacha washtukie tu mambo yamefanyika, na katika hiyo utajikuta ukiwa na ushindi. Ukijua kushinda ama ukitaka kuwapiga, ukitaka kuwashinda, kama vile nimesema, ficha mambo yako asielewe. Unapokuwa msiri, basi unawachanganya. Unapokuwa mtu ambaye anaficha mambo yako, ndoto zako, hawatakuelewa, na beta wasikuelewe, kwa sababu wakikuelewa watakuua. Delila alipoelewa siri ya Samsoni, nini ilifanyika? Aliweza kumaliza Samsoni. Kwa hiyo ukijua kuficha siri zako, basi umewachanganya adui zako. Umechanganya huyo adui ambaye hataki kuona ukifanikiwa. Kwa nini nasema ficha siri zako? Elewa hii, siri zako ni ulinzi yako ama ulinzi wako. Yaani unapokuwa na siri, msiri, siri ile inafanyika kuwa ulinzi. Sijui kama tuko pamoja. Your secret is your security. Siri zako ni ulinzi kwako. Utakuwa salama ukiwa mtu wa siri. Utakuwa salama ukiwa mtu ambaye anaficha mambo. Na ukiwa mtu wa siri utashangaa mambo yako yakifanyika kwa haraka. Wapendwa, hiyo ni silaha. Mshinde adui kuwa mtu wa siri. Usisahau hii. Siri zako ni silaha. Ukiwa msiri inakuwa silaha kwako. Siri ni silaha kwako. Sijui kama unanielewa. Alafu jambo ya pili ninayomaliza kwa sasa, nitamaliza nayo kwa sasa, alafu tutaendelea kesho. Jambo la pili, kata uhusiano wako nao. Ukishajua watu hawanitakii mazuri, huyu mtu anipendi, huyu mtu wa familia hataki kuona naendelea, kata mahusiano nao. Cut the link, cut that tie, yani jitenganishe kabisa. Kitabu cha Mwanzo 13, Mwanzo 13 mstari wa 8 na wa 9 inasema hivi: Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Mstari wake wa 9. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami. Aha. Na kusihi, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Tuko pamoja? Kwa hiyo Abrahamu akajitenganisha na Lutu. Kwa hiyo kuna hawa watu inabidi ujitenge nao, jitenganishe na wao kabisa. Kama unataka kuona mambo yako yakifaulu, jitenganishe na wao. Maana hawa watu siku zote watakuwa ni watu wa kukulalamikia. Wakiona unafanya kitu watacomplain, wakiona umenunua kitu wanalalamika. Yaani kwao chochote unachofanya inawaletea kunungunika na kulalamika. Kwa hiyo mwana wa Mungu, na kushauri katika jina la Yesu Kristo, watu kama hawa jitenge nao kabisa, na Mungu atakupa ushindi. Nitakuja kesho na sehemu ya pili, tuone pia points zingine, mbinu ambazo unapaswa kutumia. Mbinu ya kwanza nimekueleza, ficha mipango yako, ficha mambo yako, kuwa msiri. Na uelewe kwamba kuwa msiri inakuwa silaha, inakuwa ni ulinzi kwako. Inakuwa ni ulinzi kwako. Your secret is your security. Unapokuwa mtu msiri unakuwa salama, maana ni ulinzi kwako. Jambo la pili, jitenganishe nao. Kama vile Abrahamu alijitenganisha na Lutu, jitenganishe na wao, kwa sababu maadamu watakuwa karibu nawe siku zote, ugomvi hautaisha, hautakoma, yani hautaacha kupitia matatizo. Kwa hiyo waweke mbali na utaona ukuu wa Mungu. Baba, ninawaombea watu wako, kawabariki. Naomba katika jina la Yesu Kristo wataendelea vizuri kimaisha na watafanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, Amen. Basi barikiwe sana. Kama ni mara ya kwanza, kumbuka kusubscribe kwa channel hii. Ninapatikana kila saa 5 asubuhi na saa 2 za usiku. Ukiwa na ndoto yako andika tu hapo, nikiwa live nitaitafsiri na Mungu atakubariki. Na wewe ambao unayetazama unaweza uka like na unaweza uka comment na hata ukashare kwa wengine na Mungu ataenda kuwabariki. Basi barikiwe sana. Wewe ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International. Tuko pale Nairobi, mahali panaitwa Utawala Githunguri. Hapo ndipo tunapatikana. Basi barikiwa hadi kipindi kijacho. Usisahau kwamba Yesu bado yupo. Shalom.